Ya kwamba kanuni kuu za kupigana katika pambano kuu. Kanuni kuu za kupigana katika pambano kuu. Kanuni kuu za kupigana katika pambano kuu. Haya ndiyo mambo tutakayoyaangalia siku ya leo ili tuweze kuona yale ambayo Mungu anastahili tuyafanye na yale ambayo tunastahili tuyatilie maanani katika maisha yetu. Tumeona ya kwamba hii vita ambayo tumeambiwa ya kwamba vita ambayo tunapigana, mshindi aliweza kushinda hizi vita, na hakika tumepewa ujumbe wa tumaini ya kwamba pia sisi tukiweza kuwa na ile imani ya kwamba Yesu Kristo aliweza kushinda hizi vita, tuweze kuamini ya kwamba damu ya mwana kondoo ikiweza tutakaza na sisi basi tutakuwa washindi. Basi kuna kanuni ambazo tunastahili kuzifuata kama Wakristo ili tuweze kupigana katika hili pambano kuu. Namba 1, kanuni ya kwanza inasema ya kwamba lazima tuwe na uaminifu kwa neno la Mungu. Lazima tuwe na uaminifu kwa neno la Mungu. Ukiangalia katika Biblia kuna yale maelekezo tunapewa ya kwamba wale ambao wamesema ya kwamba ama wameamini ya kwamba wakifuata neno la Mwenyezi Mungu wanaweza kuwa washindi, kwa sababu hilo ndilo tumaini kuu tunalo ya kwamba sisi Wakristo na wale ambao wameamini ya kwamba hakika katika haya maisha ambayo tunayapitia, hizi changamoto tunazopitia, kwa sababu shetani aliweza kuyaleta haya madhara katika maisha yetu. Neno la kwanza ama jambo la kwanza ni kuwa waaminifu katika kusoma neno la Bwana. Mithali 30 fungu lake la 5. Biblia inasema ya kwamba kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao kwa wamkimbiliao. Neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao kwa wale ambao wamkimbiliao. Neno la Mungu kwa wale ambao wametii kanuni zake, kwa wale ambao wamejisalimisha kwake Mungu, wamesema ya kwamba haijalishi yale ambayo tunayoyapitia, lakini katika hili pambano kuu tunataka kutia yale ambayo tunayoyafanya, misingi yetu ikuwe katika imani yake Yesu Kristo. Tunaambiwa ya kwamba hakika watakuwa washindi. Lakini pia Mama White anazungumza haya maneno kwa sababu ile ambayo Mama White anazungumza ama ile mambo ambayo inafanya anazungumzia Mama White sana ni kwa sababu ameandika kitabu kinachoitwa Pambano Kuu. Hiki kitabu amepeana mwelekeo kwa wale ambao watakaofuata kanuni za Mwenyezi Mungu. Jana tukazungumza tukaona ya kwamba ile pambano kuu lilianza zamani. Kuna wale ambao walipitia haya machanga lakini wakaweza kuwa washindi. Mama White anazungumza katika Pambano Kuu ukurasa 593, anasema ya kwamba wale wote watakaoshinda katika pambano kuu ni wale tu waliojiweka imara ya neno la Mungu, wakiwa tayari kusimama peke yao ikiwa ni lazima. Wale ambao wameweka misingi yao katika pambano kuu, wakisema ya kwamba haijalishi yale ambayo wanayapitia, haijalishi shida ambazo tunazipitia, ikiwa watu ambao ni wa imani moja, ikiwa watu ambao ni wa familia moja, watafika mahali wakutenganishe, waweze kukuacha usimame wewe peke yako. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba Mama White anapeana tumaini, si wewe wa kwanza. Inaweza kuwa ya kwamba kuna mtu amekaa hapa ambaye ametenganishwa na familia, ambaye amebaki yeye peke yake, ambaye amepitia shida, wale ambao walikuwa watu wake wa karibu wamemtoroka, amebaki yeye peke yake. Tunaambiwa ya kwamba wale ambao watakaosimama peke yao, watakaosimama katika ile njia inayostahili, katika ile misingi ya imani, wao Mwisho wataweza kuwa washindi. Ndio Mama White anasema hayo maneno, lakini pia Biblia inazungumza, inasema ya kwamba wale ambao watasimama kufanya yale ambayo yanastahili. Pia Isaya 8 fungu lake la 20, pia Biblia inazungumza ya kwamba kwa wale ambao watafuata zile kanuni na yale maagizo ambayo Mungu amepeana na yale maadili ya Mkristo anastahili kuyafuata, hao ndio watakaosimama kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kanuni nyingine inasema ya kwamba utii kwa amri za Mungu, utii kwa amri za Mungu, utii kwa amri za Mungu, utii kwa amri za Mungu. Maana yake ni kutii maagizo na sheria za Mungu kama ishara ya upendo na uaminifu wetu kwake, si kwa ovu bali kwa moyo wa furaha na shukrani. Tunaambiwa ya kwamba wale ambao wanaweza kutii amri zake Mwenyezi Mungu ni kufuata maagizo na sheria za Mungu kama ishara ya upendo na uaminifu wetu kwake, si kwa ovu bali kwa moyo wa furaha na shukrani. Ufunuo 14 fungu lake la 12, Biblia inasema ya kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya watakatifu. Mungu wetu anatuambia ya kwamba hakika wale ambao watakaosimama katika amri zake Mwenyezi Mungu, wale ambao watakaosimama katika yale maagizo ambayo tumepewa tuweze kuyafuata, kwa sababu tunaona ya kwamba katika haya maisha ya Ukristo tumefika wakati tumepoteza tumaini. Watu wamechoka, wamama wamechoka, familia zimechoka, vijana wamechoka, hata watoto wamefikia mahali wamechoka, Wakristo wamefikia mahali wamechoka. Watu katika familia ni kupigana, hakuna maelewano katika familia. Lakini Biblia inasema ya kwamba kwa wale ambao watakaofuata kanuni za Mwenyezi Mungu wataweza kusimama katika hili pambano kuu. Ndio maana tunaona ya kwamba Mama White pia anazungumza katika Pambano Kuu kurasa 436, anasema ya kwamba utii ni huduma ya upendo. Sheria ya Mungu inafichua kanuni za tabia takatifu na ndiyo kipimo cha hukumu. Utii ni huduma ya upendo. Sheria ya Mungu inafichua kanuni za tabia takatifu na ndiyo kipimo cha hukumu. Wale ambao wamekubali kufuata kanuni zake Mwenyezi Mungu. Katika kanisa letu la Adventista kuna kanuni ambazo zinatuongoza sisi kama Wakristo, kuna kanuni ambazo zinatuongoza. Tumeweza kuona ya kwamba katika kanisa zetu yale mambo ambayo yanaendelea ni vita kuu zinaendelea. Katika familia zetu hakuna maelewano, na kama hakuna maelewano kwa familia, hata kwa kanisa hakuna maelewano, kwa sababu Mama White anazungumza katika kitabu cha Adventist Home, The Atmosphere of a Home, ni kwamba familia ni mbingu ndogo. Kwa hivyo familia zote zikipona, pia kanisa imefanya nini? Imepona. Lakini kama katika familia zetu ndipo kuna shida, kunayo migogoro ambayo inaendelea katika familia, bibi na bwana hawaelewani, lazima wapigane kila siku. Hata watoto ambao wako katika hiyo nyumba wanaangalia jinsi ambavyo wazazi wanapigana. Imefikia mahali ambapo watu wanapigana, wameweka mambo wazi, elda ni wa kanisa, lakini wanapigana mahali wanaishi, mpaka watu ambao wanaishi na wao wanaangalia, wanasema ya kwamba enyewe kama huo ndio elda, kama hawa ndio elda wanaongoza kanisa ya Mungu, kazi yao ni kupigana, wanapiga kelele kwa ploti, hawapei watu amani.
Wanasema ya kwamba kama huu ndio uelda, kama haya ndio mambo tunafuata, kama hawa ndio Wakristo na haya ndio mambo wanayoyafanya, sasa wanapoteza tumaini. Ndio maana tumeambiwa ya kwamba hata tukiwa tunapigana hizi vita kuu, tukumbuke ya kwamba hizi vita kunaye mwenye alipigana nazo na akashinda. Sisi kazi yetu ni kuweka majukumu yetu, ni kuweka shida zetu kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Tumwambie ya kwamba hii familia wewe ndio ulianza katika shamba la Edeni. Hii familia ambayo shetani amechafua katika familia, ameleta mambo mengi, wewe ndio ulianza katika shamba la Edeni. Na hakika tuweze kuomba na kufunga, kwa sababu tuliona ya kwamba kuna mambo ambayo maombi pekee hayawezi kujibu, yanahitaji tuweze kuomba na kufunga ili tuweze kuwa washindi katika yale majanga na katika zile shida ambazo tunapitia. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba katika hili pambano kuu linaweza kuwa ya kwamba yale mambo ambayo tunapitia saa zingine imefikia wakati hatuyaoni, tunaona ni kama ni mambo ya kawaida, tunaona ni kama ni mambo ambayo yanaendelea. Kijana, wewe uko kanisani, lakini unaona ya kwamba kutumia simu ni kitu ya kawaida, kucheza game ni kitu ya kawaida. Hayo mambo ndio tunaambiwa ya kwamba haya ndio mambo yanaendelea. Pambano kuu si lingine, pambano kuu ni haya mambo ambayo tunaona katika makanisa yetu. Na hayo ndio mambo tunaambiwa ya kwamba haya mambo tukiyaona yakiendelea, tujue ya kwamba tuko katika pambano kuu, na tuweze kutilia maanani na kufuata yale ambayo tunastahili kuyafuata kama Wakristo. Kanuni ya tatu ni kwamba tukue na imani katika haki ya Kristo. Tukue na imani katika haki ya Kristo. Maana yake ni kwamba kumtegemea Yesu kikamilifu kwa wokovu wetu, tukikubali kwamba hatuwezi kuhesabiwa haki kwa matendo yetu, bali kwa haki yake aliyotupa kupitia imani. Kumtegemea Yesu kikamilifu kwa wokovu wetu, tukikubali kwamba hatuwezi kuhesabiwa haki kwa matendo yetu, bali kwa haki yake aliyotupa kupitia imani. Waefeso 2 fungu lake la 8 hadi la 9. Ephesians 2 verse 8 and 9. Biblia inasema ya kwamba kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi yenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Imefikia wakati ambapo kila mtu anataka kuonekana, kama si mimi, hii kwaya ya Mosocho Township ingefika mahali imefika. Kama si mimi, hii kanisa ya Mosocho Township ingefika hapa. Kama si mimi, hii kanisa hii haingeendelea. Kama si mimi, hizi viti za kanisa hazingefika hapa. Kama si mimi, hawa vijana hawangekuwa mahali wamefika. Mpaka umekuwa yaani unataka mahali wako waendelee kusema ya kwamba fulani fulani ndiye ameweza tumefika hapa, ndiye ametuwezesha tumefika hapa. Ile hali ya kujisifu, ya kuona ya kwamba sisi ndio tumefanya hii kazi. Ndio maana hii wiki yote tumeangalia, tumeona ya kwamba we have to thank our dear Lord for the small mercies that he has done unto our life. Kuna yale mambo ambayo Mungu ametufanyia, kuna yale mambo ambayo Mungu ametutendea, na kwa njia moja au nyingine tunaweza kuyasahau na tunajipiga kifua ya kwamba tumeweza kufanya haya mambo kupitia kwa uwezo wetu. Pia Mama White anazungumza kwa njia ya uzima, ukurasa. Mama White anazungumza, kitabu ni Njia ya Uzima, Steps to Christ, ukurasa 62, page 62, anasema ya kwamba kwa imani tunamshika Kristo na haki yake inahesabiwa kwetu. Mungu anatuona tukiwa huru kutoka dhambini na kufunikwa kwa haki ya mwana wake. Kwa imani tunamshika Kristo na haki yake inahesabiwa kwetu. Mungu anatuona tukiwa huru kutoka dhambini na kufunikwa kwa haki ya mwana wake. Mwana wake ni Yesu Kristo aliyetufilia msalabani. Ndio maana tuliweza kuona ya kwamba Ile damu ya mwana kondoo ambayo ilimwagika msalabani ndio pekee itakayotuokoa. Wale ambao watasema ya kwamba hii damu ya mwana kondoo ambayo ilimwagika msalabani, hii ndio itakayotutakasa yale maovu yetu ambayo tumeyafanya, yale mambo ambayo tumeyapitia katika shida zetu, ikuwe ni pambano katika familia, ikuwe ni pambano katika vijana, mambo ya masturbation, mambo ya homosexual, mambo ya hali zote za matatizo ambayo tunakumbana nayo. Tumeambiwa ya kwamba tukumbuke ya kwamba kuna damu ambayo ilimwagika msalabani, na hii damu iliweza kukomboa kila mmoja wetu, na tumeambiwa ya kwamba hii damu tukikubali ya kwamba iweze kututakasa, na basi tunaona ya kwamba tutaweza kuwa wale watu ambao tunafuata na kutenda kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kanuni nyingine ni kanuni ya nguvu ya maombi na mawasiliano na Mungu. Nguvu ya maombi na mawasiliano na Mungu. Nguvu ya maombi na mawasiliano na Mungu. Maelezo yake ni kwamba maombi ni njia moja kwa moja ya kuwasiliana na Mungu, kumshirikisha mahitaji, shukrani, sifa na kutafuta mwongozo wake. Ni silaha ya kiroho inayotupa nguvu katika pambano kuu ya kutufanya tuwe karibu na Mungu. Maombi ndiyo yatakayotuwezesha tuweze kumudu na tuendelee katika maisha yetu. Tunaangalia ya kwamba Mungu ameweza kukulinda kutoka masiku 7 za vipanda yaliyopita mwaka jana mpaka amekufikisha mwaka huu, lakini kuna wale ambao wameona ya kwamba hakuna mambo ambayo Mungu amewafanyia katika zile sadaka zetu za kurudishia Mungu shukrani kwa yale mambo ametufanyia. Tunajua ya kwamba hapa kanisa lenu inawezekana kuwa kuna wale ambao bado hawajatoa thanksgiving, wakiona ya kwamba hakuna yale mambo ambayo Mungu amewafanyia. Lakini kumbuka kwamba kuna wale watu ambao waliweza kujihusisha katika makambi ya mwaka jana na walikuwa na tumaini ya kwamba huu mwaka pia wataweza kufika haya makambi, lakini hawakuweza kufika. Wewe umefika katika haya makambi, uko na watoto wako, uko na mzee, uko na bibi yako, mumefika katika haya makambi, lakini katika sadaka ya kurudishia Mungu asante haujarudishi. Na hayo ndio maana tunaambiwa ya kwamba tuweze kujua ya kwamba katika njia ya maombi na kufunga. Naongea kuhusu maombi na kufunga kwa sababu najua yale mambo ambayo maombi na kufunga yamefanya. Nilipoenda shule mwaka 2021, semesta yangu ilikuwa ya pili. Nikafika shule, tukajuana na mama mwingine alikuwa amekuja kusomea uchungaji. Tukaanza kuinteract na yeye. Ni mama alikuwa na familia, alafu pia kuna msichana ambaye alikuwa ni kijana, pia yeye alikuwa amekuja kusomea uchungaji. Tulipofika hapo, huyu mama akatuita, akaendelea, tulikuwa tunatoka class tunaingia kwa nyumba, akaendelea kutuangalia, akatuita, akatuambia ya kwamba mkumbuke ya kwamba mmekuja katika huduma takatifu, hamjakuja kupiga raha huku shule, mmekuja katika huduma takatifu. Na alipotuambia hivyo, akaanza kutuelekeza, akatuambia ya kwamba kuna nguvu katika kuomba na kufunga. Tukaendelea kuomba, lakini hatukuwa tumezoea hii mambo ya kufunga. Huyu mama akatuambia ya kwamba nataka niwaelekeze katika njia za kuomba na kufunga. Huyu mama akaendelea kutuandaa. Siku moja huyu msichana ambaye anasomea uchungaji akakuja akatuambia ya kwamba msichana sister yake, dada yake ambaye alikuwa ameolewa, alikuwa amepata watoto watatu, lakini ndoa yake ikawa na changamoto. Akarudi nyumbani na akaambia mamake ya kwamba kwa sababu hawa watoto wanataka kusoma na kukula, wacha nitafute kazi niende katika hizi nchi za nje niweze kutafuta kazi nifanye ili niweze kufanya nini? Kulisha watoto wangu. Huyu msichana akatoka akaenda Saudi Arabia. Alipoenda Saudi Arabia, akaachia huyu mama watoto watatu, huyu mamake mzazi. Alipomwachia watoto, akaenda akafika huko, akafanya kazi mwezi mmoja, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, anatumia mamake pesa. Ilipofika mwezi wa tatu, akatumia mamake ujumbe, akamwambia ya kwamba mahali niko sina usalama, hawa watu wanataka kuninyang'anya simu. Ninapowaambia hivi niko na huzuni kwa sababu kuanzia sasa sina amani. Nikipotea hewani mjue ya kwamba nimenyang'anywa simu. Huyu mama aliposikia ujumbe akadhani ya kwamba ni mzaha, lakini ikafika siku tatu nne, huyu msichana akapotea, simu yake ikawa mteja. Na alipopotea miezi 3 ikapita, huyu msichana hajulikani mahali yako. Alipokuwa hivyo, mamaka akalia, akaanza kuamka, anaenda anafanya vibarua ili anapata pesa ili aweze kulisha hawa watoto. Msichana wake hajui mahali yako, wameenda kumtafuta agent wote wamefunga simu hawapatikani. Ikafika huyu msichana akakuja akatuambia ya kwamba sasa juu huyu mama ambaye alikuwa na watoto alikuwa anasomea uchungaji, ametuambia ya kwamba kuna nguvu katika maombi na kufunga. Akatuambia ya kwamba pia mimi nimefunguka roho leo, nimewaambia kuna msichana wetu ambaye mpaka sasa hatujajua mahali yako, tunataka tuombee hii jambo. Huyu mama akatuambia ya kwamba tuendelee kujaribu tuweze kufunga, lakini jinsi mnaelewa wapendwa, kipindi cha kufunga ni kipindi ambacho si kipindi cha taligento kogokera taligento kile kiomogoko. Wale ambao wameweza kufunga wanaelewa ya kwamba hizi ni zile nyakati ambazo unapigana na nguvu za giza. Huyu mama akatuambia ya kwamba tunataka tufanye maandalizi ili tuweze kufunga na tuombe. Huyu msichana akafika akapigiwa simu, akaambiwa ya kwamba huyu msichana ambaye walikuwa wanatafuta amepatikana katika airport ya Saudi Arabia, lakini ni wazimu. Alipoambiwa hivyo, huyu msichana akasema ya kwamba sisi hata tukimpata akiwa wazimu, at least tumpeleke hospitali tumuone hapo. Wakaenda kumtafuta tena akakosekana. Miezi ingine mitatu ikapita. Huyu mama mzazi akafika mahali anasema ya kwamba ningali jua huyu mtoto wangu mahali yako, hata kama ni maiti nipewe nizike, roho yangu itoka hapo nijue ya kwamba alikufa, nikafanya nini? Nikazika. Huyu mama akatukaza akatuambia ya kwamba tunataka kufunga na kuomba. Tukasema sasa mahali imefikia, wacha tufunge na tuombe. Ikafika siku ya Alhamisi, akatuambia ya kwamba tunaanza Thursday jioni saa 12, tunaenda mpaka siku ya Jumapili, tunaenda siku tatu. Tukaenda tukakula vizuri, hiyo ni Thursday. Ilipofika Thursday jioni, akatuambia ya kwamba tutaenda kwake ili tuweze kufunga, ili tuweze kufanyia maombi huko. Tukafika kwake, hiyo ni Thursday jioni, tukafanya maombi hiyo usiku yote. Ikafika Friday asubuhi, ikufika saa 6 nikauliza huyu msichana, huyu utaona utafika Sunday? Kwa sababu sasa tumbo imeanza kufanya nini? Imeanza kukataa. Huyu msichana akaniambia ya kwamba tuvumilie. Tukavumilia. Inafika wa masaa ya kuomba, unasikia kuna wakati unaombanga mpaka unasikia yenyewe haya maombi nayo Mungu amejibu. Lakini tukimaliza kuomba, tumekaa kwa nyumba, tumeangaliana, mtu anakuongelesha, uko na mambo ya kumjibu, uko na majibu yake, lakini nguvu ya kutoa hayo maneno kwa mdomo mjibu ndiyo hayako. Unamwangalia hivi hata anashinda, huyu amekuwa wazimu, haongei. Tukakaa hapo kwa nyumba. Ilipofika Friday jioni, nikaambia huyu msichana, akakuja akaniambia ya kwamba hii Sunday nayo tutadanganyana, sitafika. Huyu mama akatuambia ya kwamba kama mnataka Mungu atutendee jambo tuweze kufika Sunday venye tulisema. Tukamwambia yenyewe ni ukweli, lakini tukiendelea kuomba na kufunga, tukimaliza kuomba, tukisikia venye tumbo zetu hali ile yenye zimefikia, tunasema na huyu msichana hapa sasa hatutoboi. Kafika Friday jioni tukaendelea. Ikafika Saturday, Saturday sasa imefika wakati sasa hata macho hayaangalii, tumechoka, lakini masaa ya kuomba na kufunga ikifika, unasikia ya kwamba unaomba. Tunafika pamoja, tunaanza kuomba, tunafanya maombi mpaka unasikia uko iguchinguru sichoza uko igunga maene igaro kakina kwanire na Nyasaye, lakini tugukuru imechando yacha ntarukuboria gento kwamurire na boigwete omwiraneri, lakini bono nguru tekore tiki tiyo. Mimi nilienda mpaka kwa huyu mama nikamuuliza, wewe unaona tutafika Sunday? Akatuambia ya kwamba kuwa na imani tutafika Sunday. Tulipofika Saturday saa 7, huyu msichana akaniambia ya kwamba wewe ukiona nimetoka pia wewe ufanye nini? Unifuate. Kama hutanifuata mimi nimefanya nini? Nimeenda. Tukaongojea, ikafika Saturday saa 12 tukafanya maombi. Tulipomaliza kila mtu ilikuwa masaa ya kuomba ikifika tunaomba, lakini tukimaliza kila mtu anaanguka analala. Kafika saa 12 Saturday, huyo msichana akaniambia tutoke. Nikamwambia tukisema tufuate hii barabara hata pikipiki inaweza tugonga. Tufuate hii miti hivi tuende tufike kwa nyumba, kwa sababu kuna msichana walikuwa wanaishi na yeye. Akampiga simu akamwambia ya kwamba tunakuja, tengeneza hata uchi tunakufa. Sasa tukitoka kwa nyumba akaniambia tutoke. Tulipotoka nikamwambia hata hiyo mlango usifanye nini? Usifunge, kwa sababu huyu mama akisikia atafanya nini? Atatuambia turudi. Tukatoka tukaenda kwa nyumba tukalala, hata hiyo chakula haikuwa inaingia, kwa sababu ukifunga, ukimaliza kufunga usiwe mtu wa haraka wa kukimbilia chakula. Tulipomaliza Sunday ya asubuhi tukaamka mapema, nikaenda nikaambia huyu msichana amka tuende tuone kama yule mama alikufa. Tukafika kwa nyumba tukapata mama ako sawa. Tukamwambia tuende, tumetengeneza uji ukunywe utakufa. Mama akatuambia ya kwamba zile siku ambazo nilisema tatu lazima zifanye nini? Ziishe. Tukarudi kwa nyumba. Mama akafunga hiyo Sunday yote akamaliza. Alipomaliza hiyo Sunday akatuita akatuambia sasa tumemaliza, kuja tuombe. Tukaomba tukamaliza. Sunday ikapita, Monday ikapita, Tuesday ikapita, Wednesday saa 7 huyu msichana akapigiwa simu akaambiwa ya kwamba yule msichana wamekuwa wakitafuta amepatikana Kenyatta International Airport. Hatujui venye alifika huko. Lakini hayo ndio mambo ambayo tulikuwa tunaombea. Tulifunga tukasema ya kwamba Mungu tujibu maombi yetu. Kila wakati ambapo mahali tulikuwa tunasema ya kwamba Mungu jibu hili ombi, na Mungu hakika aliweza kutujibu. Huyu msichana akarudi akapelekwa hospitali. Saa hii ako Nairobi, ako na kibanda, anashughulikia watoto wake. Yale mambo ambayo tunajaribu kusema ni kwamba kuna nguvu katika kuomba na kufunga. Ikuwe wewe ni kijana umezungukwa na mambo ambayo ni magumu, kama ni mambo ya masturbation umejaribu kuacha imeshindikana, unasema leo nimeacha, lakini tena ukifika wakati unasema ya kwamba naendelea. Kama ni mambo ya social media unasema sitagusa simu, lakini ukimaliza kusoma tena simu ndio hiyo. Kama unafika unasema kama ni aviator leo sitacheza, lakini kidogo tu tena ndio huyu umefungua ndege. Hayo mambo yote maombi na kufunga yatafanya nini? Najua kuna familia ambazo ziko hapa ambazo kwa nyumba hakuna amani, lakini pia nilikuja kugundua ya kwamba torora abantu isika iga bali buya nyumba mulembe tokore tiki tuiyo nyumba mulembe tuiyo, lakini huko nje watu wako sawa. Na mimi nyarekane hapa ndani kuna familia moja ambayo inapitia shida, hawalali kwa nyumba, kazi ni kugombana kila siku, vita kila saa, kwa ploti watu hawana amani. Ni kesi yenu leo, kesho na siku nyingine. Kama mumepelekana mahali mpaka mmefikana kwa pasta, kwa chifu mmefikishana, kwa polisi mmefikishana, hayo mambo yote tunaambiwa ya kwamba jaribu kufunga na kuomba, Mungu atajibu ombi. Mama White pia anazungumza katika kitabu Safari ya Kuelekea Mbinguni, Safari ya Kuelekea Kristo, Safari ya Kuelekea Kristo, ukurasa 93, anasema ya kwamba maombi ni ufunguzi wa moyo wa Mungu kama kwa rafiki. Maombi hayamshushi Mungu kwetu, bali hutuinua sisi kwenda kwake. Maombi hayamshushi Mungu kuja kwetu, bali yanaweza kutuinua ili tuweze kufanya nini? Kufika kwake. Abana wa Nyasaye, I want to explain you. Nataka kuzungumza niseme ya kwamba there is power in prayer and fasting, kwa sababu ukiomba na ukifunga, we are in the physical environment, lakini tukifunga tunaambiwa ya kwamba nguvu za kiroho unatoka from the physical environment unafika into the spiritual environment. Hapa in the spiritual environment, this is where demons manifest. Before shida ifika hapa, emeike yararosiwe ya nyajo kobage korosiwa sembeo ya koreki ya ikiranire. Before emeike iweke into the physical environment, it has been cooked and imetengenezwa in the spiritual environment. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba the more we fast and pray, tuna roho zetu tunasongeshwa kutoka hapa mahali tulipo into the spiritual environment for us to pray, to seek God in prayer. Na tunaambiwa ya kwamba emeikeye ekeretua sukigukorwa aligatore into the spiritual environment, tukiomba na kufunga ekerebire bibiko igwe togwatwa chinguru cha Nyasaye nigo bigutama, kwa sababu tunajua ya kwamba where demons are, ekero cha iguru chinguru cha Nyasaye nigo bikonyara kwa bigotama, kwa sababu tunajua ya kwamba God is a God of impossibilities. Hayo ndio tunafaa kujua, na tunafaa kujua ya kwamba haya mambo ya dunia ni mambo ambayo tunapitia kila siku. Haya mambo ya dunia ni mambo ambayo tunaona kila siku. We have to fast and pray for heavenly things, kwa sababu mambo ya dunia tumechoshwa nayo. Mambo ya dunia tumechoshwa nayo. Kama ni raha ya dunia tumechoshwa nayo. Kuna wale ambao walikuwa na hii raha, abasae mbaroro bamenyete ase raha hii. Kuna wale ambao kama ni hizi trouser za ragged walivaa. Kuna wale ambao kama ni miniskirt walivaa. Kuna wale ambao kama noko mina baminete chipurei bichuko tirimbo kabaka. Lakini huo wakati ulifanya nini? Uliisha. Ujana ni moshi. Ngakie yuko elele ekere koera. Legacy ya ungakie ko. Legacy yako itakuwaje? Kwa sababu haya mambo ambayo yanaendelea hayajaanza saa hii. Kama ni mambo ya homosexual taliboni yachaka Sodom na Gomora yalikuwa yanafanya nini? Yanaendelea. Na tunafaa kujua ya kwamba haya mambo yako. Lakini kama wewe ni kijana wa kanisa, lazima ujue jinsi ambavyo unastahili kuishi. Ndio maana tulisema ya kwamba jana tulisikia kuna wale ambao wanajaribu kuuliza. Kuuliza ni kujua ya kwamba kuna wale ambao wanaona mahali wanaweza toa pesa na waona ya kwamba hii pesa wanaweza ipata, kwa sababu wanaona ya kwamba katika kujiingisha katika hii mambo ya LGBTQ wanaweza pata pesa. Hii LGBTQ inalipa vizuri lakini madhara yake yapo. Obokongwa ya mporo. Mambo ya Illuminati yako, lakini madhara yake iko. Wewe kama kijana ambaye unaishi katika hizi enzi, unafaa kujua ya kwamba kuna mambo ambayo yamekuja ambayo yanataka kutufurahisha kama sisi vijana. Elinde tuwenyore tuwesoili, lakini mwishowe kuna shida ambazo tutazikumba na tutazipitia. Na saa zingine it will be too late for us to repent and come back to our Savior. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba wakati ni sasa. Ikiwa wewe ni kijana, ikiwa wewe ni mama, umekuwa ukipitia shida, si kwa familia, si kwa kijiji, si kwa kanisa, si mahali popote, si kwa biashara. Kuna wale watu ambao wanaishi kama wako na shida. Wamene chiro mboi mboyo, emechando yoka. Ulisikia pastor akisema hapa watu wanaekewanga madawa. Amariogo abantu bakora ki? Bakubeke. Kuna watu hapa ambao walali kwa nyumba, kazi yao ni kuzunguka nyumba za watu. Mliona juzi hapa Kisii Town, mtu alibeba mkono wa mtu akapeleka akaweka duka ya mtu. Ona haina iko kwa. Halafu Unapata mtu anasema uno maito borogi obomboiyo ekero kuamini gento eke nalige okora nalige ko uchawi uko, uchawi iko, uchawi iko, lakini ile inayotupa tumaini ni kwamba oborogi hauna nguvu katika nyumba ya wale ambao wameweka mizizi yao katika kumtegemea Mungu. Kanuni nyingine ni kwamba kutangaza ujumbe wa malaika watatu. Kutangaza ujumbe wa malaika watatu. Hii ni kazi kuu ya kanisa la Mungu katika siku za mwisho, kutangaza onyo na tumaini lililo katika Ufunuo 14 fungu lake la 6 mpaka 12, ili kuwaandaa watu kusimama imara katika pambano kuu. Pambano kuu tunaambiwa ya kwamba lipo laja, na katika maisha yetu tunaliona linaendelea, na linapoendelea tunaambiwa ya kwamba kazi yetu kuu kama Wakristo ni kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Uchia sense yonse. Tuambie watu ya kwamba ukweli tunafaa kujiandaa kwa sababu mwisho unakaribia, mwisho unakaribia. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba tunastahili kuhubiri ujumbe wa malaika watatu kwenda kwa ulimwengu ili waweze kujua ya kwamba haya ambayo tunayazungumzia yamefika mwisho. Mama White anazungumza katika Pambano Kuu ukurasa 311, anasema ya kwamba kazi ya kutangaza ujumbe huu ni kazi kubwa zaidi ya heshima zaidi iliyokabidhiwa wanadamu. Dunia yote lazima ipate onyo. Ng'amang'ana yabekirwa abantu bonsi waweze kupeleka huu ujumbe kwa watu wote. Ikiwa wewe ni Mkristo, unafaa kushikilia ujumbe wa malaika watatu, uweze kuhubiria watu katika familia, katika mahali unaishi, katika mahali unafanya biashara, katika mahali unaweza kukutana na mwenzako, mwambie kuhusu ujumbe wa malaika watatu, kwa sababu ili ni onyo kwa kila mtu ya kwamba huu ujumbe unakuja kwa kazi, kwa mwendo sana. Igogocha sencherere yobwango mono aseng'encho bono moeli obere irange saitani niga kurwana kwa sababu anaona ya kwamba saa yake imeisha. Sasa ndio ameingia katika kanisa ya Bwana, anatafuta wale ambao wamesimama imara, ndio anataka atoe kwa nyumba ya Bwana. Ikiwa wewe umejenga mwamba wako katika imani inayostahili, hata shetani akikuja maisha yako hatakuweza, kwa sababu nguvu zako na yale ambayo unastahili kuyafanya unaendelea kuyafanya na unafuata kanuni zake Mwenyezi Mungu. Pambano kuu letu sisi kama wanadamu na tunastahili kuyafanya ni kueneza ujumbe wa malaika watatu. Kanuni nyingine inasema ya kwamba uvumilivu kati ya majaribu. Uvumilivu kati ya majaribu. Uvumilivu kati ya majaribu. Uvumilivu ni uwezo wa kusimama imara na kuwa mwaminifu kwa Mungu hata tunapokumbana na mateso, upinzani au hali ngumu. Ni ushuhuda wa imani yetu na uthibitisho wa uhusiano wetu wa karibu na Kristo. Ufunuo 2 fungu lake la 10, Biblia inasema ya kwamba uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yohana Mbatizaji aliweza kupitia haya machanga, akaweza kuhubiri, akaenda mpaka kwa mahali Herode alikuwa anaongoza. Herode alikuwa amenyang'anya ndugu yake bibi ambaye alikuwa anaitwa Philip. Herode alikuwa amefanya maovu ambayo hayakuwa yanastahili. Yohana akaenda akamwambia ya kwamba haya ambayo unayafanya hayastahili machoni pake Mungu, unastahili uweze kutubu. Yohana akashikwa akawekwa gerezani mpaka wakati alipopata kifo, akawa amesimama katika zile kanuni na zile amri za Mungu. Tunaambiwa ya kwamba hata ikuwe ya kwamba mpaka kifo ukuwe umeweka misingi yako katika ile imani inayostahili. Kanuni ya mwisho ni kuishi kama shahidi kupitia maisha matakatifu. Kuishi kama shahidi kupitia Maisha matakatifu. Kuishi maisha matakatifu ni kushuhudia kwa ulimwengu kupitia tabia za matendo yetu kwamba Kristo anaishi ndani yetu. Ni injili hai inayowaonyesha watu upendo, uaminifu na nguvu ya neema ya Mungu. Mama White anazungumza katika kitabu Huduma ya Uponyaji ukurasa 470, anasema ya kwamba ulimwengu unahitaji kuona katika Wakristo uthibitisho wa nguvu ya ukweli ya dini, maisha safi na yenye kujitolea kwa Mungu ni ushuhuda wenye mvuto zaidi kuliko mahubiri yote. Naomba nirudie. Mama White anazungumza katika Huduma ya Uponyaji ukurasa 470, anasema ya kwamba ulimwengu unahitaji kuona katika Wakristo uthibitisho wa nguvu ya kweli ya dini, maisha safi na yenye kujitolea kwa Mungu ni ushuhuda wenye mvuto zaidi kuliko mahubiri yote. Tunaambiwa ya kwamba Ukristo wetu, maisha yetu kama Wakristo, enchera tumeyeta ase obogima bwaitu na alionsi twagokora egento gioka kerayaorokie ng'a naye oboronge nenchera tokorireti n'abantu bande. Si ajabu church manual unaijua yote, Biblia unajua vifungu zote, lakini yale ambayo yanastahili uyafanye ufanye nini? Uyafanye. Hii dini unajua mahali ilianzia, na nyinyi ndio mlianzisha mkaileta mpaka hapa mahali mmeifikisha, lakini yale ambayo yanastahili yafanywe katika hii dini unayafuata. Hatujakataa hii dini ulianzisha, hii kanisa ni wewe ulijenga, lakini huwezi jenga hii kanisa kwa sababu umejenga sasa uanze kuleta mwelekeo wako ambao unastahili ufuate. Mama mmoja anapeana shamba pastor ili kanisa ijengwe kwake. Hii kanisa ikajengwa kwake, na kanisa ilipojengwa kwake wakakosana na mama mmoja. Walipokosana na mama mmoja, huyu mama ambaye alipeana kanisa akabeba panga siku ya Sabato, akaenda akasimama kwa mlango, akaanza kungojea yule mama akuje. Omonto mutebi aliyenturangosera swagocha, wewe hujanikosea, ingia hapa. Yule mama alipokuja akamwambia, wewe hapa ndipo huwezi ingia, rudi. Akona panga. Pastor akaenda kuitwa, akaambiwa, mama, ulitupea shamba lakini kanisa ni ya Mungu. Akasema, pastor, siwezi kubali. Huyu mama alinikosea sana, sitaki aingie hapa. Pastor akaomba, akasema sasa tunataka tufanye ombi, Mungu atende jambo. Pastor akafanya maombi na washiriki wakafanya maombi. Sabato iliyofuata mama mmoja akajitolea akasema, pastor, wacha vita mingi, nimepeana shamba, kanisa ijengwe, huyu mama achiwe shamba yake. Kanisa ikatolewa huko, mama akaachiwa shamba na panga. Sasa atangojea nani amwambie asiingie kwake? Kuna watu ambao wamejitolea kufanya hii kazi ya Mwenyezi Mungu, lakini hii kazi ukiendelea kuifanya, peane nafasi pia wengine wafanye nini? Wafanye. Shirikiana, peane mwelekeo. Umepeana shamba, lakini si kila wakati unasema unajua kama si mimi hii kanisa ingekuwa hapa. Anganama batima abakora bagusasi. Kama si mimi nilitafuta title deed ya hii shamba, hawa watu hawangefanya nini? Hawangepeana shamba. Kama si mimi nilipeana hii shamba, hawa watu wangekuwa mpaka saa hii hawajapata shamba. Ni vizuri peana shamba, kanisa iwekwe. Kama saa hii mhubiri amesema ya kwamba unastahili kuwa na kanisa mahali ambapo nyumba ya mhubiri inastahili kuwa. Elinde moto mwenye oleta ambio mwakoni. Na hayo ndio mambo tunazidi kuombea ya kwamba nyinyi kama Wakristo Mungu awasaidie na asaidie kazi ya mikono yenu ili muweze kupata mahali mnajenga nyumba, ili siku zijazo, ili makambi yajayo tupate mahali ambapo tunafanyia ibada na mahali ambapo wageni wanaishi. Nataka kumaliza nikisema ya kwamba leo ni siku ya mwisho. Wewe ndio unaona umbali ambao Mungu amekutoa. Yale ambayo Mungu amekufanyia wewe ndio unayaona.
Ikiwa wewe Mungu hajakufanyia kitu chochote katika haya maisha yako, tangia mwaka uliopita tukiwa katika siku 7 za vibanda mpaka huu mwaka, wewe usiwe na shida. Tutaomba ya kwamba Mungu akubariki ili mwaka ujao tukiwa katika siku 7 za vibanda Mungu aweze kukubariki ili upate umtolee. Lakini ikiwa ya kwamba Mungu amekuwezesha, amekusaidia, umeona mkono wake, si ajabu magonjwa yalikuja katika nyumba yako, lakini Mungu akakusaidia ukapona. Ulipitia shida, ulienda ukalazwa hospitali, lakini Mungu akakuponya akakutoa huko. Watoto walikusumbua, lakini Mungu bado aliwahifadhi akaweza kukuonekania katika haya maisha. Mlipigana na mzee, lakini umbali huu Mungu amekuleta. Hata kama kuna wengine ambao walipigana usiku, mama akapigwa na ako hapa, bado Mungu anafanya nini? Anakupenda. Morandi nare bwekitabu orandi asitwarenge ng'aki abangi kasi yabo ni ebirero. Wamama, kazi yenu nyinyi ni kulia, kulilia Mungu ili Mungu ajibu maombi yenu, kwa sababu kama hizi shida hazingekuwa, kila mtu angekuwa on his comfort zone, yaani kila mtu ana shida. Kama saa hii niambie, kila mtu angekuwa tajiri, unaona ungependa? Kama saa hii huna kakitu, lakini unajiweka kilasi ingine yenye huko. Bantu mbali yani bataete kwebeka ase batariete kabisa. Naro oyo ndi seitari yote ang'ancho maete igonde kirasi mwinanche tingabwekaini, lakini tabwati kende. Unajiuliza huyu naye angekuwa nayo, hapa angetuzimia hewa. Hapa lazima angetuzimia hewa. Unapata ya kwamba kuna watu ambao Nyasaye aroche ng'agakiaye gokoa mali yaruri pi, watu hawezi pona. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba tunastahili kujua ya kwamba hii kazi kuna mwenyewe ambaye angestahili kuifanya. Malaika ndio wangefanya hii kazi, lakini Mungu amefanya nini? Ameipea mwanadamu aifanye kwa sababu anataka hii injili iweze kufikia watu wote. Tumemaliza mahubiri yetu. Nataka kuuliza hivi, abera nyarekani, kuna wale watu ambao tumekuwa tukiomba na wao,